Kwanza jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili kwangu mimi ni fahari kubwa kwa sababu klabu ya Mlandege haija kufika eneo hili na tumeweza kuifikisha klabu hii pamoja na benchi langu la ufundi na wachezaji wangu. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza, lakini vile vile niwapongeze na wote walioshiriki kwa namna nyingine kuweza kutupa support kufika katika maeneo haya.
Ni kwa namna gani umeridhishwa na performance ya wachezaji wako toka mechi ya kwanza ya makundi?
Performance nadhani imekuwa ni nzuri kwa sababu vijana tulikuwa kila game tunaingia na game plan. Kilichokipenda mimi zaidi kwa vijana wangu walikuwa wasikivu. Usikivu ndio ambao umewafikisha hapo kwa sababu kila mechi tumeingia na game plan. Nadhani game plan ya mechi ya KVZ ilikuwa nyingine, mechi ya Simba ilikuwa nyingine na leo pia ilikuwa nyingine. Kwa hiyo tushukuru kwanza na tuwapongeze zaidi kwa hilo ambalo kwangu mimi nimeridhika nalo, jinsi walivyopambana na kunisikiliza zaidi katika mafunzo.
Mwalimu, kufanya kazi katika Ligi Kuu Tanzania Bara inaweza kuwa ni chachu ya mafanikio ambayo umefikia nayo ukiwa na Mlandege.
Kwanza nimeanzia hapa, nadhani ndo nikaenda Tanzania bara. Kwa hiyo kufanya kazi kule ni moja katika imetupa utulivu wa nafsi kwa sababu moja kuwagundua timu zetu za bara tunazijua zina matumizi aina gani kwa wachezaji wao. Kwa hiyo nayo imetusaidia, na kitu ambacho nilikwenda kuambia vijana wangu kuwa sasa hivi tunacheza na timu ambayo itakuwa inacheza katika mtindo gani. Kwa hivyo hicho ndio kitu kilichotusaidia na vijana nao wamepambana, sababu tunajua wachezaji wa bara wachezaji ambao wako will power sana. Kwa hivyo tumeweza kwanza kulidhibiti hilo.
Ni rasmi sasa mnakwenda kukutana na Singida Big Stars ambao tunaona performance yao iko vizuri na kila idara tukiangalia nao wamejipanga. Vipi mwalimu, sasa unajipanga kwenda kukutana nao kwenye finali?
Sisi lengo letu tufike finali. Kwanza tufike finali, lakini tulikuwa kwanza tunaizungumzia hii semi final. Sababu ni kitu muhimu ambacho tuvuke tuelekee huko kwingine. Kwa hivyo sasa tumeelekea katika final. Nadhani Singida tumwafahamu, wanacheza vizuri, ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wa kuamua matokeo mazuri, lakini na sisi tutakuja kwa namna yetu ambayo tutaweza kupata matokeo na namna gani ambayo tutafanya nao wasiweze kutuathiri katika maeneo yetu.
Tushukuru sana.
Asante sana.